Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa utaweza kupata yale mastori yote ambayo yana happen hapa town, lakini pia nje ya town. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update hizi. Siku zote tunafahamu kabisa mapenzi ama ukaribu uliopo kati ya Wema Isaac Sepetu na mwanadada ambaye alikuwa mwanabibi yake mtu mzima Diamond Platnumz, hapa nikimaanisha Tanasha Donna. Watu hawa hatujawahi kuwaona wote wakiwa face to face, lakini tumeona mambo mengi yakiwa yana happen na wote wakiwa kama kila mmoja kumkubali mwenzake, ambapo kuna wakati Wema alishawahi kusema kwamba anashangazwa na kitendo cha mtu mzima Diamond Platnumz eti kumwacha Tanasha Donna wakati hakuna msichana ambaye anaweza kumfikia kirahisi uzuri wa Tanasha Donna, ambayo hiyo kauli pia iliweza kumake headlines na kuonekana kwamba Tanasha Donna anakubalika sana na Wema Isaac Sepetu. Lakini pia Tanasha Donna unamuona kabisa anamkubali sana Wema Sepetu kupitia kwa Nandy, kwa sababu tunamjua kabisa Nandy na Wema Sepetu ni vitu ambavyo vinaiva sana. Kwa hiyo ni rahisi sana Nandy ama Tanasha kumpenda Wema Sepetu kwa sababu anapenda wale maswahiba pia wa Wema kama Nandy, kama watu wengine pia ambao sasa tunajua kuna kitu ambacho kilitokea juzi kumuhusu Wema Sepetu na kitu ambacho kusema za ukweli si kizuri, ambacho ni kitu cha kusikitisha kwa sababu Wema Sepetu siku zote ni mwanadada ambaye yuko humble na ni mwanadada ambaye anapendwa na kila mmoja kabisa. Hivyo watu wakaanza kuleta vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo sio vya msingi. Lakini by the way pia mama mzazi wa msanii wa filamu huyo nchini Wema Sepetu ambaye anaitwa Miriam Sepetu alifungukia issue ya mwanaye kudaiwa kuanguka pia na kuzimia, kwa sababu mwishoni mwa wiki iliyopita uvumi ulienea kwenye mitandao ya kijamii kuwa star huyo wa filamu alipatwa na hali hiyo akiwa nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo hiyo juzi ambayo ilisemekana kuwa mwanaye alizimia, lakini pia yeye alikiri kwamba yeye alikuwa naye kambini akimalizia kushuti tamthilia yao season ya pili. Hivyo pia aliweza kuongea naye muda ambao sio mrefu, kwa muda mrefu sana mwanaye, na kama angekuwa amepatwa na hilo tatizo angeshamwambia. Hivyo watu wanasema watu wameona mwanaye yupo bize sasa hivi na mambo yake, wameanza kumchokonoa, alisema Miriam kwa ukali sana. Inaelekea sana kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kumuona kabisa Wema ana stress, Wema yuko hivi, hali ya kuwa Wema mwenyewe yuko bize kabisa na kazi zake na akiendelea na mambo yake. Lakini siku zote tunajua binadamu wanapenda sana kuchokonoa watu na kuona watu wakiwa wanaishi katika maisha yao hayo, basi wao kuja na kuanza kuwafuatilia, kitu ambacho kinakuwa hakipendezi na wala si kizuri hata kidogo. Kitu ambacho kinakosesha sana amani, kwa sababu unajua siku zote maneno yanaponya na yana ua vile vile, kwa sababu maneno ni mabaya sana. Maneno huweza kupelekea kuweza kupata vitu vibaya ambavyo haujawahi kuvipata hata siku moja. Hivyo basi itakuwa ni kitu kibaya sana mtu ukianza kumzungumzia mtu kwa sababu tu hawezi kupata kitu fulani, kitu ambacho mpaka watu wakaingia mashaka na kusema kwamba Wema aliweza kuzimia kwa sababu ya tukio hilo ambalo lilitokea. Lakini aliendelea kusema mama yake kwamba wachokonozi hao anaowataja Mama Wema juzi kati, ambapo alienda kuposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba star huyo wa filamu amekimbizwa hospitalini baada ya kupatwa na sintofahamu ya afya, ambapo ujumbe katika ukurasa mmoja wa Instagram ambapo ulienda mbali zaidi na kudai kuwa si mara ya kwanza kwa Wema kuanguka na kupoteza fahamu, na kudai kuwa amekuwa akipatwa na hali hiyo mara kwa mara. Lakini pia inadaiwa kuwa tangu apungue mwili msanii huyo amekuwa na matatizo ya kiafya, jambo ambalo Wema hajaweka wazi katika wazi wowote kukubaliwa na mgogoro wa afya yake, ambapo siku zote bana Tunajua watu wanamwandama sana Wema kutokana na vile jinsi alivyo, wengine wakisema hivi, wengine wakisema vile, na ndio maana mambo mengi sana yanaweza kutokea kwa sababu tunaelewa binadamu wanakuwaga na mambo mengi sana, na wengi wao wakitafuta chokonoko nyingi sana kwa sababu zao ambazo wanazijua wao na ujinga ambao wanaufahamu wao, ambapo kitu hicho kimekuwa ni kitu kibaya sana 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 na kumzushia mwanadada wa watu Wema na kumkosesha raha. Lakini siku zote tunajua kabisa Wema yeye duniani amekuja na ameshushwa na Mungu, hivyo Mungu ataendelea kumbariki na ataendelea kufanya mambo yake vizuri kabisa. Lakini pia Mama Wema aliweza kusema jamani, juzi Wema alizimia pale yani hiyo Instagram ambayo ya mbea mmoja aliweza kusema jamani, juzi Wema alizimia pale kwake, na inavyosemekana walimpeleka hospitalini wakaambiwa dawa alizotumia kupunguza mwili sasa zimeanza kumzidi nguvu. Akaendelea kusema wanasema dawa hizo zimenyonya mafuta mengi mwilini mpaka imekuwa hatari kwa afya yake. Mtu mmoja aliandika kwenye ukurasa wa Instagram. Jamani, mambo ni mengi kabisa. Unaambiwa bana, ukisikiliza mambo ya watu wengi sana unaweza ukachanganyikiwa, kwa sababu juzi tu tumetoka kusikia Wema sijui hapati mtoto, vikenda vikarudi kwa sababu hizi hapa, lakini leo bado anamwandama maskini Wema wa watu kwamba sijui alianguka, sijui amefanya nini. Hii yote sijajua watu ama binadamu wanatafuta kitu gani, ila tu nina imani kabisa wanachokitafuta watakipata, kwa sababu what goes around comes around. Unachomfanyia mwenzako na hicho ndicho ambacho baadaye kitakuja utakuja kufanyiwa, kwa sababu siku zote tunaambiwa binadamu malipo ni hapa hapa duniani. Usije ukategemea kwamba malipo utaenda kufanyiwa mengine. Kwanza unaanza kuonyeshewa hapa hapa, halafu hayo mengine ambayo wewe unahisi utayakuta huko na vile vile utayakuta. Kama umemtaabisha mwenzako duniani, kwanza nawe utatabishwa hapa hapa, alafu mengine ataenda kuendelea huko juu kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunashauriwa binadamu wote tukaishi pisi, lakini pia tukaishi bila uchochozi wowote, kwa sababu tumemuona kabisa watu wakimwandama swaiba wake Tanasha Donna ambaye ni Wema Sepetu, na hivyo kufanya watu waweze kukosa raha, lakini pia familia kukosa amani, kwa sababu wakiona labda mpendwa wao hali aliyokuwa nayo sio nzuri, kumbe hivi vitu watu wanazusha, wanaongea tu. Basi mtazamaji wangu, mimi nikusihi endelea kuwa karibu na mimi Dar Live Trends, usisahau kusubscribe, lakini kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.